Uarabuni kuna dominance kubwa ya Uislamu, na ukiangalia pia hicho kitu Uarabuni ni kitu ambacho hakitawezekana kabisa kufanyika.
Kabisa kufanyika
Na ukiangalia kombe la dunia hivi karibuni lilikuwa limefanyika huko Qatar, na ukiangalia gumzo iliyotokea kwenye Wakatari kusemwa sana kwamba wanakiuka haki za binadamu na nini, lakini na wao wakasimama na kuheshimu kitu.
huko Katari, yes. Kwenye sheria zao.
Ndio ni kweli tunakikataa, lakini pia huwezi ukatulazimisha kwamba tukubali, yaani inabidi mkikubali hili masharti yetu,
Basi mkubali masharti yetu kwa sababu sisi pia ndo tunawa host.
Kwa hiyo ni yetu
Ni kweli.
sisi, kwa hiyo ni kweli kwamba kwenye legalization sasa kuna vitu ambavyo
Vilipigwa chini pamoja na nguo ambazo zinaachia viungo
of course hizi za pombe zilikuwa ndo sponsor mkubwa wa kombe la dunia, lakini bado zilipigwa chini.
wa kombe la dunia. Ndio.
Hizo nchi zinakataa kuheshimu hizo nchi, hata kama ni vitu ambavyo vinakubalika huko kwako, lakini ukienda pale inabidi uheshimu.
Uheshimu taratibu na lakini pia umesema hivyo nimekumbuka ulikuwa unasoma post ya mean tweet ya VP Kamala Harris.
Yes,
Ukiangalia pale kuna ile post amepost kwamba yupo Tanzania na anafurahi kuwa Tanzania. Watu wengi sana na Watanzania wengi sana wamecomment pale kwamba Kamala karibu Tanzania, lakini hii ajenda yako ya mapenzi ya jinsia moja Tanzania hatuitaki.
weka pembeni.
Na ni wengi sana Watanzania wengi sana. Hata mtazamaji unaweza ukapitia page ya Twitter ya VP pale, Vice President Kamala Harris, utaona nini ambacho nakiongelea hapa. Lakini pia kama una lolote lile ambalo unataka kuchangia, basi usisite kuachia comment yako hapo chini, kwa sababu baadaye kidogo pia tutaangalia kama kutakuwa na maoni yoyote yale. Na pia umenifanya nimefikiria kidogo Dennis, kwamba unafikiria hii issue nzima kuhusiana na community ya LGBTQ kwamba nini sababu yake hasa, na kwa mfano kwa hapa Tanzania ambapo tulikuwa hatuna hizo taboos wala hatufahamu kuhusiana na chochote kuhusiana na hilo, lakini kwa umbali mbali hivi tunaanza kuletewa na watu wanaanza kupractice. Wewe unadhani ni kitu gani ambacho kinakuwa sababu kubwa ya hii kitu kuwa hivyo? Nilikuwa kwenye kundi moja la WhatsApp jana kama sio juzi, wakawa wamegusia hiyo issue kidogo, lakini wengi wakawa wanasema ni malezi, wengine wanakuambia kuna vidonge sijui, wengine kila mtu amekuja na fakta zake. Sasa zimefanya nifikirie kidogo.
Yeah, of course, kwenye hiyo mada kuna opinions tofauti nyingi sana.
Ndio? Ehe.
Kuna kitu kinaitwa conspiracy. Jenga hoja lakini huwezi hazina facts. Yaani wanajenga kujengea hoja ndo conspiracy zenyewe.
Yaani ile hoja ameijengea tu mwenyewe kichwani.
Kwamba haijengea kwenye facts lakini inaongelewa kama ni facts. Kwa hiyo kuna conspiracy ambazo zinaongelewa kwamba labda kuna ajenda ya kupunguza idadi ya Waafrika duniani au ya dunia.
Kwa jumla nilisikia hiyo pia.
Kwa hiyo kuna hizo gumzo kwamba yani kuna ajenda labda watu wanataka kupunguza idadi ya watu duniani. Kwa hiyo hizi ajenda zinapitishwa kwa sababu hizi ajenda zinaongelewa ni kitu ambacho hakitaruhusu ukuaji wa
Yaani uongezekaji wa watu duniani ni kweli.
Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya conspiracy, lakini ukiangalia kwenye hoja ambazo zinaongelewa kuhusu lishe kuhusu issue ya
Naam Dennis. Hilo swala naomba niendelee kuliongelea hapa mtazamaji. Kama Dennis alivyokuwa anatuambia kwamba kila mtu anakuwa ana hoja tofauti tofauti. Naamini hata wewe pia una hoja zako ambazo unakuwa unazisimamia kuhusiana na hii issue nzima ya LGBTQ community. Watanzania wanaita mapenzi ya jinsia moja. Lakini kama una lolote pia niendelee kukusihi wewe mtazamaji wa nPoint, usiache kuachia comment yako hapo chini kama unatuangalia kupitia YouTube, lakini pia nPoint tunapatikana katika mitandao mingine yote ya kijamii, namaanisha Instagram, Twitter, pamoja na TikTok. Tupo huko tunatumia nPoint TZ. Kama bado haujatufollow basi hakikisha unaenda kutufollow, lakini pia usisahau kushare, usisahau kulike, usisahau kuachia comment yako ili tufahamu mtazamaji ni kitu gani ambacho wewe uko nacho akilini. Kama nilivyokuambia, tuko hapa tunaendelea kudiscuss mambo mawili matatu kuhusiana na ugeni mkubwa kweli kweli hapa Tanzania. Mara ya mwisho tulimpokea Rais Obama kutokea nchini Marekani. Lakini wakati huu hapa tangu kustep in madarakani kwake Joe Biden pamoja na Vice President Kamala Harris January 2021, basi hii ni mara ya kwanza kutoka kwenye authority hiyo hapo kutua katika mipaka ya Tanzania, na tunaye tayari Vice President wa Marekani Kamala Harris Bongo Land, yani katika mipaka ya Tanzania. Ni mengi sana ambayo tutakwenda kuyajua, yani ni mengi sana ambayo yamekuwa sehemu ya ajenda yake yeye kuwepo hapa Tanzania. Lakini kama nilivyokukumbusha wa awali kwamba moja ya mambo ambayo yatakwenda kuongelewa yawezekana ni kuhusiana na Tanzania inasimama wapi katika vita kati ya Ukraine pamoja na Russia. Lakini issue ya LGBTQ ni issue sensitive kweli kweli, ambayo naamini tu kwa namna moja au nyingine lazima iongelewe, kwa sababu huyu Vice President amekuja wakati ambao Watanzania wengi na nchi nyingi za Kiafrika hii issue ndo iko moto. Kumbuka huko tayari wao wameshaipitisha, na tuliplay hapa video ikawa inakuonyesha kwamba jana juzi kipindi Kamala Harris yupo huko nchini Ghana aliweka kabisa where she stand, akasema yeye ni Vice President, yeye anajali na kufuata haki zote za binadamu.
Iko fresh.
Kwa hiyo hii hapo ina include na binadamu kuwa kwenye mapenzi na mtu yoyote ambaye anamuhitaji regardlessly akiwa ni mwanaume au akiwa ni mwanamke. Mada inazidi kuendelea, lakini ajenda nyingine tutazidi kuziona humu humu ndani, kwa sababu kama unavyoona hapo mtu wa technician anakupeleka kule Ikulu, lakini pia anakurudisha hapa studio, kwamba kule Ikulu kuna mambo ambayo yanaendelea, na muda si mrefu basi majadiliano yatakwenda kuanza, lakini maswali na majibu yatakuwepo huko. Kwa hiyo naendelea kusihi mtazamaji wa nPoint, usitoke katika simu yako. Kama unatumia TV basi usitoke, endelea kuhakikisha kwamba bando lako limekaa vizuri, kwa sababu ajenda muda sio mrefu tunaendelea kuziweka humu ndani. Yes, Dennis.
Yes, na ajenda ni nyingi na muda ni mchache.
Muda ni mchache kweli kweli.
Yaani tunapozidi kupitia pitia hizi topics tunaona kwamba mambo
Unaona kuna vitu fulani hivi vinazidi kutoka ambavyo mara ya kwanza vilikuwa havipo.
Lakini
Ndio?
Moja ya causes ambazo zinaongelewa ni upande wa lishe.
Ndio.
Inaonekana kama baadhi ya vyakula ambavyo vinatumika kwa kipindi hiki vina affect nini hormones za watu, yaani kwamba kwenye upande wa wanaume hormones inabadilika na kwenye upande wa wanawake hormones inabadilika. Kwa hiyo watu wanasema kwamba hicho kitu cha lishe na nutrition kinaweza kawa ni mojawapo ya factor ambayo ina affect pakubwa sana hii issue ya watu tuseme ni kutaka kuhamisha jinsia au kutaka kufanya vitu ambavyo vinahusisha.
Lakini Dennis, ukiongelea pia kwenye suala la immunity, moja kati ya taarifa nimesoma jana pia ikawa imenishtua kidogo. Kuna huyo mtu alitoa oni lake tu. Kwa hiyo mtazamaji, haya ni maoni ya mtu ambaye alikuwa anasimulia story actually. Akasema alikuwa hapati mtoto wa kiume kwa muda mrefu, na alivyoenda hospitali kwa ajili ya kuendelea kutaka kujua kwamba nini chanzo, nini shida, nini tatizo, akawa ameelezwa kwamba unatumiaga P2, zile morning after pills. Akaambiwa matumizi yako ni makubwa sana. Yule mwanamke katika hali ya kusita akaambiwa anyway, kama daktari akawa amemshauri kwamba apunguze au aache kuzitumia kwa angalau kwa muda wa mwaka mzima, kwa sababu zile zinapelekea sijui kupunguza kwa nguvu za kiume. Kwa hiyo sasa hivi unaniambia masuala ya lishe, naona kama yanaingiliana hapo.
Nadhani hivi vitu ni vitu ambavyo yani inajadiliwa situation lakini haijadiliwi chanzo. Kwa hiyo watu wengi pia wanaona kwa nini tusiangalie chanzo cha hiki kitu ni nini.
Cha kitu ni kitu gani?
Mara nyingi tunakimbilia kuwapa watu haki na nini, lakini hatuangalii labda kwa nini inatokea.
Ndio kwamba labda tukitaka tukiondoe kabisa tufanye kitu gani?
Yes, kwa sababu pia yes, kwa sababu pia tukiendelea kwenye hizi mada, kwenye baadhi ya conversation ambazo ziko hata huko nchini Marekani na
Hilo pia linabakia kuwa swali.
Mbali. Bendera moja la rangi mbalimbali, shetani kaa mbali, shetani kaa mbali.
kwamba mwanamke bila kuwa mwanamke,
Uwe mwanamke bila ehe.
mwanamke leo mwanamke
Asante Karume baba na Nyerere kwa
Mm.
Vile. Na hakuna mtu ambaye atakataa. Yes, kwa sababu
Madio. Yeah. Amani na upendo ndo urithi tulioachiwa, hata bibi babu walishatuambia kwamba sisi ni ndugu, inatubidi kupendana, sikutengana, ni kosa kubaguana.
Bado naitaka Tanzania ndo nchi yangu naijua, sijui tafrani, sijui ghasia, naona shida mnanzingua. Moja toka nazaliwa, toka nazelewa, zinashangaza akili zako unapokusudia kuigawa.
Hakuna wa kulaumu ikiharibika,
Oh, Sao Muungano Tanzania, Rhymes of Magic Attraction, Roma, yo.
sisi wote pamoja tukiwajibika.
Nadhuru kwenye kaburi la babu yendo analia, nyeusi itakuwa nyekundu, bendera ya Tanzania. Wasisi wakitoa machozi, umekufuru dunia. Oh my God, hivi mnafata wosia walotuachia?
Muungano ulianza kwenye uumbaji wa Mungu. Ardhi mwenzake mchanga na miamba, mti na mti msitu, mtu na mtu familia, familia na familia ukoo, ukoo na ukoo jamii kubwa ya Tanzania. Utanzania wetu ni muungano wetu. Neno ningejua siku zote mwisho safari.
Huko kwako, lakini ukienda pale inabidi uheshimu.
Uheshimu taratibu na lakini pia umesema hivyo nimekumbuka ulikuwa na sia moja hapo chini.
Yes.
Nini sababu yake hasa? Na kwa mfano kwa hapa Tanzania ambapo tulikuwa hatuna hizo taboos wala hatufahamu kuhusiana na chochote kuhusiana na hilo, lakini kwa umbali mbali hivi tunaanza kuletewa na watu wanaanza kupractice. Wewe unadhani ni kitu gani ambacho kinakuwa sababu kubwa ya
Ulianza udogo ukakazana mwendo, wakasema vijana njoni tulijenge. Kwa mavumbi na jasho hawakujali mateso, walichoweza ni kesho ya sisi watoto. Nchi yangu ni urithi wangu, zawadi ya pekee nitaitunza. Nchi yangu ni urithi wangu, zawadi ya pekee nitaitunza.
Can we all stand up, please, to welcome our dear leaders? Thank you very much. Can we all stand up, please, to welcome our dear leaders? Thank you very much. We can all sit. Can we all stand up, please, to welcome our dear leaders? Thank you very much. We can all sit. Can we all stand up, please? Hello, Your Excellency, President of the United Republic of Tanzania, Samia Suluhu Hassan, Honorable Kamala Harris, Vice President of the United States of America, distinguished guests, members of the press, good afternoon. Your Excellency, President of the United Republic of Tanzania, Samia Suluhu Hassan, Honorable Kamala Harris, Vice President of the United States of America, distinguished guests, members of the press, good afternoon.
Madam Vice President, you're warmly welcome to Tanzania, the beautiful land of Kilimanjaro, Serengeti, and Zanzibar, just to mention a few. In front of you are journalists, local journalists and international journalists from different organizations who are ready to hear your remarks.
Your Excellency, Madam Vice President, you're warmly welcome to Tanzania, beautiful land of Kilimanjaro,
President Samia Suluhu Hassan, karibu sana.
Thank you so much.
Serengeti, and Zanzibar, just to mention a few.
Your Excellency Kamala Harris, the Vice President of the United States of America, senior government officials from Tanzania and the United States, members of the press, a very good afternoon.
In front of you are journalists, local journalists and international journalists from different organizations who are ready to hear your remarks. President Samia Suluhu Hassan, karibu sana. In front of you are journalists, local journalists and international journalists from different organizations who are ready to hear your remarks.
Today, Tanzania has made another historic milestone with two female leaders, members of the press, the Vice President and the President, meeting here at the State
President Samia Suluhu Hassan. In front of you are
Wakikutana hapa Ikulu ya Dar es Salaam.
House. Tanzania has made another historic milestone with two female leaders, members of the press, the Vice President and the President, meeting here at the State House.
Na kuongeza juu ya hayo yote, viongozi hao wanakutana wakati wa mwezi muhimu sana, mwezi wa historia ya wanawake, mwezi Machi.
Wakikutana hapa Ikulu ya Dar es Salaam.
Hii ni hamasa kubwa na ushuhuda kwa wasichana wa Kitanzania.
Na kuongeza juu ya hayo yote, viongozi hawa wanakutana wakati wa mwezi muhimu sana, mwezi wa historia ya wanawake, mwezi Machi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kuheshimu mwaliko wangu na kuja kunitembelea. Karibu sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais na dada yangu mpendwa, ninakushukuru kwa kukubali mwaliko wangu. Hii ni kuifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi za kipaumbele katika ziara yako barani Afrika.
Na
Hii pia ni uthibitisho wa dhamira yako ya kuimarisha zaidi uhusiano na Afrika, na hii ni hatua muhimu nasi sote tumekuwa tukikisubiri.
hamasa kubwa na ushuhuda kwa wasichana wa Kitanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kuheshimu mwaliko wangu na kuja kunitembelea.
Ziara yako inathibitisha uwepo wa mahusiano yetu katika sekta mbalimbali.
Karibu sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais na dada yangu mpendwa, ninakushukuru kwa kukubali
Ziara za viongozi mbalimbali kati ya nchi zetu zimeendelea kuimarisha mahusiano haya. Na ziara yako ya sasa na uhakika kwamba Watanzania sasa wanamsubiri sasa Mheshimiwa Joe Biden kuitembelea Tanzania.
kuitembelea Tanzania. Na tafadhali naomba unipelekee salamu zangu kwake na mwaliko, na umwambie Tanzania inamsubiri Mheshimiwa Joe Biden.
Na tafadhali naomba unipelekee salamu zangu kwake na mwaliko, na umwambie Tanzania inamsubiri Mheshimiwa Joe Biden.
Ni heshima kubwa kuwa nawe hapa. Asante sana na karibu Tanzania.
Ni heshima kuwa nawe hapa.
Nategemea unafahamu baadhi ya maneno ya Kiswahili. Kwa mfano neno karibu unaweza ukawa unalifahamu.
Asante sana na karibu Tanzania. Nategemea unafahamu baadhi ya maneno ya Kiswahili. Kwa mfano neno karibu unaweza ukawa unalifahamu, na neno jambo, safari, au maneno ya Kiswahili bila shaka unayafahamu Mheshimiwa Makamu wa Rais. Asante. Kwa miongo zaidi ya 6 Tanzania imenufaika na msaada kutoka Marekani. Na msaada huo umechangia kwa kiasi kikubwa kwenye jitihada za taifa za kuboresha maisha ya watu wetu. Tunaishukuru Marekani kwa msaada wa kuongeza kwenye jitihada za serikali katika sekta mbalimbali ikiwepo afya, elimu, maji, usafi wa mazingira, kilimo, usalama wa chakula, maliasili, uendelezaji miundombinu, demokrasia, haki za binadamu na utawala bora. Kwa mfano, katika sekta ya afya, ukimwi na kifua kikuu havitishi tena maisha ya watu wetu. Maambukizi ya ukimwi yameshuka kutoka asilimia 7.2 hapo mwaka 2012 hadi asilimia 4.7 kwa mwaka 2016 2017, lakini imepungua zaidi kwenye mwaka 2021. Maambukizi mapya ya kifua kikuu yamepungua kutoka watu 306 kati ya kila watu 100,000 hadi watu 208 kwa kila watu 100,000. Na wanawake wajawazito wenye virusi vya ukimwi sasa wana uhakika wa kuzaa watoto wasio na ukimwi. Na hizi ni jitihada za PEPFAR. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kupitia msaada wenu, vifo vya malaria vimepungua sana kutoka milioni 7.7 mwaka 2015 hadi milioni 3.5. Kwa hiyo tumepunguza kwa zaidi ya nusu, na nadhani kwa jitihada zaidi tutapunguza zaidi vifo vya malaria. Na lengo letu ni kuwa na jamii isiyokuwa na malaria kabisa, na tunategemea kwamba programu hii itatusaidia kulifikia lengo hili, na tuko tayari kupokea mwekezaji yoyote anayetaka kuanzisha kiwanda cha madawa nchini Tanzania.
Manufacturing ARV and insecticide ready. We are very keen on such investors.
Tunategemea tumpate mwekezaji wa aina hiyo, na hii ni kwa sababu tunataka kupunguza mnyororo wa thamani.
And this is because we want to shorten the supply chain. If they are produced in Tanzania, then the supply will be very easy.
Tukizalisha madawa nchini Tanzania, gharama itakuwa ni ndogo.
Madam Vice President, as the world is grappling with food insecurity due to climate effects, Tanzania is grateful to the U.S.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, na wakati ulimwengu ukihangaika na swala la usalama wa chakula kutokana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, Tanzania inaishukuru Marekani kwa kuirejesha kwenye mpango wa Feed the Future.
government for reinstating it to the Feed the Future initiative. This move have come at an opportune moment given our national agenda of boosting aquaculture and
Hatua hii imekuja katika wakati mwafaka kabisa, ukizingatia ajenda ya kitaifa ya kuboresha kilimo na kuleta mageuzi ya sekta hii.
by transforming the sector. So the government of Tanzania commends the initiative of commitment by the government of the United States of America towards strengthening ocean governance and sustainable utilization of blue economic resources in Tanzania.
Kwa hiyo serikali ya Tanzania inapongeza mpango wa Marekani katika kuimarisha usimamizi wa bahari na matumizi endelevu ya rasilimali za uchumi wa bluu nchini Tanzania.
I've been told that our dear gentleman
Nimeelezwa kwamba ndugu yetu mwenza wa makamu wa rais atazindua mradi wa Marekani ambao unasema heshimu bahari, heshimu bahari, na atafanya hilo leo mchana.
is going to launch the U.S. project Respect the Ocean, or the Heshimu Bahari, Respect the Ocean, today afternoon. I think he's doing it now.
Nadhani yuko anaendelea na mradi huo, na hii itaongeza kwenye jitihada za serikali katika kuimarisha uchumi wa bluu na sera za uchumi huo nchini Tanzania.
This will indeed complement our efforts in promoting blue economy related policies and initiatives in Tanzania. We particularly welcome cooperation in following areas: fishing, especially deep sea fishing, aquafarming, salt mining, exploration, blue tourism, and marine transport.
Na tunakaribisha ushirikiano katika maeneo yafuatayo: uvuvi, hasa uvuvi wa bahari kuu, ufugaji wa samaki, uchimbaji wa chumvi, utafiti wa oili na gesi,
These are the potential areas of investments in Tanzania, the blue economy.
utalii na usafirishaji wa baharini.
Tanzania still enjoys several other assistance interventions from the great people of United States of America, such as the Africa Growth and Opportunity Act,
Tanzania imeendelea pia kunufaika na misaada mbalimbali kutoka kwa watu wa Marekani kama vile katika mpango wa AGOA.
We request for an early renewal of AGOA because
Tunaomba kurejewa kwa mkataba wa AGOA kwa sababu sasa umekaribia kufikia mwisho, kwa sababu ni muhimu biashara zetu ziendelee kukua katika muktadha wa AGOA.
it is only through business, the business and trade is growing, only through AGOA. And so we are requesting an extension, or at least we are aware that this program is going to terminate in 2025.
Kwa hiyo tunaomba kuongezeka kwa muda wa mkataba huo. Kama unavyofahamu, mwaka 2025 mpango huu utakwisha, na nchi za Afrika ikiwemo Tanzania tunaomba kurefushwa kwa muda wa mkataba huu angalau kwa miaka 10 ili wawekezaji wanaowekeza nchini Tanzania wakitumia programu hiyo wapate uhakika wa biashara yao kuwa endelevu.
The African countries, Tanzania one of them, are requesting for an extension of at least 10 years so that the investors who are now investing in Tanzania, taking advantage of that package, have to be sure that they So if we go up to 2030, that will be great for us.
Kwa hiyo kama tutakwenda hadi 2030 itatusaidia sana.
Thank you so much.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Madam Vice President, access to the democratic space has been a major concern of
Masuala ya demokrasia limekuwa la muhimu sana katika serikali yangu.
We have endeavored to build a democratic state that upholds transparency and respect of the rule of law.
Tumejitahidi kuwa serikali ya demokrasia inayozingatia Utawala wa sheria.
And in this connection, I'm grateful to the President Joe Biden for inviting me to participate in the Summit for Democracy in 2023, which I did virtually.
Na katika muktadha huo, ninamshukuru Mheshimiwa Joe Biden kwa kunialika kushiriki katika mkutano wa demokrasia mwaka 2022 ambao nilifanya kwa njia ya mtandao.
This invitation sends a clear message that the fathers of democracy recognize our efforts in building a democratic nation.
Mwaliko huo unatuma ujumbe kwamba wanatambua jitihada zetu katika kujenga taifa la demokrasia, na kwa sababu ni mshirika katika masuala ya utawala bora, kutambuliwa huko na serikali ya Marekani ina maana kubwa sana kwa watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
As an important partner in our pursuit for democracy and good governance, this recognition from the U.S. leadership means a lot to the government and the people of the United Republic of Tanzania. Madam Vice President and members of the press, it is our firm belief that this visit will not only offer an opportunity for our country to strengthen the existing relations, but also will provide a platform to explore new areas of cooperation.
Mheshimiwa Makamu wa Rais na ndugu wanahabari, ni imani yetu kwamba ziara hii sio tu itatoa fursa kwa nchi zetu kuimarisha mahusiano yaliyopo, lakini pia kuwa jukwaa la kutafuta maeneo mapya ya ushirikiano.
And I understand we have signed some of the memorandum of understanding.
Na ninaelewa kwamba tumesha saini baadhi ya hati za makubaliano.
Have we signed all?
Tumesha saini baadhi ya hati zimesha sainiwa tayari, na hii ni pamoja na ushirikiano wa bandari, kuna kuhusu tehama, kuna mkataba pia
Yes, some of the memorandum of understanding, and these include port cooperation. We have signed on commercial dialogue and information communication technology. We have also signed on information communication technology, commercial dialogue and port cooperation,
kuhusu tehama, lakini masuala ya biashara na ushirikiano wa bandari.
of which each one is having a lot in it.
Na katika hizo hati zote kuna masuala mengi ya ushirikiano.
I think the technical teams are going to work on them, and we'll see how to
Tutaangalia namna ya kuitekeleza makubaliano hayo na tutazibainisha masuala yaliyomo humo.
identification of the issues in the My most important request now is to ensure full implementation of those agreements.
Na ombi langu kubwa sasa ni kuhakikisha kwamba tunatekeleza maeneo yote yaliyokubaliwa.
Madam Vice President, I take the liberty of assuring
Mheshimiwa Makamu wa Rais, nataka nikuhakikishie kwamba
the commitment of the government of Tanzania in honoring those agreements.
Tanzania inayo dhamira ya dhati katika kuheshimu makubaliano hayo, na nataka nikuhakikishie kwa niaba ya Watanzania wote.
Liberty of assuring on behalf of all Tanzanians. And last but not least,
Na mwisho, lakini si kwa umuhimu, ni swala la visa kwa ajili ya kurahisisha usafiri wa watu na mizigo kati ya nchi zetu mbili.
the issue of visas to facilitate movement of goods and services between our two countries. And in this respect, Tanzania welcomes the readiness of the government of the United States of America to review the existing visa status to enable the citizens of our two nations to benefit for a long duration.
Na katika hilo Tanzania inakaribisha utayari wa serikali ya Marekani kufanya mapitio mkataba wa visa wa sasa ili kuwawezesha raia wa nchi zetu mbili kunufaika na visa ya muda mrefu.
We believe under this arrangement, our two countries will register a significant increase in trade, tourism, and investment.
Tunaamini kwamba chini ya mpango huu nchi zetu mbili zitapata mafanikio katika biashara, utalii na uwekezaji.
And in conclusion, I take this opportunity to reaffirm Tanzania's commitment to further normalizing relations with the US
Na katika kuhitimisha, nachukua fursa hii kuthibitishia tena kuhusu dhamira ya Tanzania kuimarisha mahusiano ya nchi yetu na Marekani kwa manufaa ya nchi zetu na watu wetu.
for mutual benefit of our people. Madam Vice President, thank you once again visiting me and my country.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, asante sana mara nyingine tena kwa kutembelea mimi na nchi yangu, na nategemea kwamba tutakuwa na majadiliano yenye manufaa.
And I look forward to fruitful discussion together. Please.
Tafadhali unaweza kuendelea.
Thank you, President. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Rais,
Well, I thank you for the warm welcome Tanzania.
nakushukuru sana kwa kunikaribisha.
It was my honor to host you at the White House in April of last year and then to meet again in December of last year at the Leaders Summit.
Ni taadhima yangu kuwa hapa na pia kuweza kuonana na wewe
And both times you were
Disemba iliyopita wakati wa kikao cha viongozi wa Kiafrika,
today, and I'm glad to make the trip to see you today.
na nimeweza kufurahi kuona leo na nakushukuru sana kwa kunikaribisha.
The U.S.-Tanzania relationship has a deeply historic history.
Mahusiano kati ya Tanzania na Marekani yamekuwepo tangu uongozi wa Rais Kennedy na mwaka 1961 na baada ya uhuru wa Tanzania.
President Kennedy met with Julius Nyerere in 1961, several months before the nation's independence. Presidents Clinton, Bush, and Obama have all traveled here in recognition of our strong partnership. And thanks to the progress of your administration, you have been a champion in terms of democratic reforms in this country, and in that way have expanded our partnership.
Thank you.
And so today then is part of the strengthening of the relationship between our two countries, and under your leadership, I have full confidence that we will be able to do just that.
Yes. It's my commitment. Thank you.
And the Biden-Harris administration is committed to strengthening this relationship going forward.
Today we will discuss many topics. We have discussed a few already, but the topics we will continue to discuss include the issue, as you have raised, of democracy and good governance. We will discuss and continue to discuss the issue of long-term economic growth for Tanzania, the climate crisis, and then regional and global challenges. On the subject of democracy and good governance, as I said in Ghana, polling tells us the vast majority of Africans support democracy over other forms of government. This reflects a shared desire between us. And the United States will continue to work alongside democratic governments in support of democratic aspirations and the democratic aspirations in particular of the people of this continent. Madam President, under your leadership, Tanzania has taken important and meaningful steps, and President Joe Biden and I applaud you.
Thank you.
You have been open to working with the political opposition. We have discussed that. You have lifted the ban on political party public rallies. You worked to improve the freedom of the press. And just yesterday, you participated, as you mentioned, in the Summit for Democracy. On the subject of economic growth, good governance delivers predictability, stability, and rule of law, which businesses need to invest. Working together, it is our shared goal to increase economic investment in Tanzania and strengthen our economic ties.
Yes.
To do so, I am pleased to announce a series of new initiatives. One, the Export-Import Bank will sign an MOU with Tanzania, which will facilitate up to $500 million in U.S. exports to Tanzania in the areas of transportation, infrastructure, digital technology, and clean energy projects.
Yes.
Two, we are launching a new partnership on 5G technology and cybersecurity. As I have been making clear on this trip to the continent, I believe that the innovation and ingenuity that is taking place here on the continent will shape the future of the world and will benefit the world. In Tanzania alone, thanks to your leadership, Madam President, and partnership with the private sector, work is currently underway to build the first of its kind processing facility on the continent for minerals that go into electric vehicle batteries. This will deliver battery-grade nickel to the United States and global markets as soon as 2026. This project is an important and pioneering model using innovative and low-emission technology and high labor standards. Importantly, raw minerals will soon be processed in Tanzania by Tanzanians.
Yes.
It will help address the climate crisis, build resilient global supply chains, and create new industries and jobs. There is so much potential. War in Ukraine on food supplies and how we can best support Tanzania's efforts toward climate adaptation and resilience. We will also highlight, and I will highlight, the important work that you have done to support the women in Tanzania as an historic female leader on the continent. As I have said many times, women around the world must be able to fully participate in economic, political, and social life.
Yeah.
And they must be able to participate equally, including in leadership roles. When you lift up the economic status of women, you lift up the economic status of families, of communities, and all of society benefits. And yesterday I was proud to announce more than $1 billion in public and private sector commitments to support the empowerment of women on the continent. My last point is to commend the Tanzanian government for its transparent response to the Marburg virus. Your continued coordination and information sharing with international partners has been critical to contain the spread of the virus. Our governments remain in close contact, and our work together builds on decades of collaboration on public health issues. Through USAID, we plan to provide another $1.3 million to support your response efforts, and we are providing personal protective equipment to help Tanzanian responders.
On all of these issues, Madam President, our administration looks forward to working with you and to continuing to strengthen the relationship between the United States and Tanzania. And I thank you for the warm welcome again.
Thank you very much. Thank you.
Thank you. Thank you.
Your Excellencies won't be taking any questions. Sorry. Thank you. Thank you all.
Ulianza udogo ukakazana mwendo, wakasema vijana njoni tulijenge. Kwa mavumbi na jasho hawakujali mateso, walichoweza ni kesho ya sisi watoto.